Nimeshtuka, then nikapata pia mtoto alikufa.
Oh my God. Brayo, ile inasemwa ni kweli ama?
Mtoto aligonjeka na akakufa. Hiyo nimewaelezea kile kitu wanajua. So hiyo story hata mimi sitaki kuisikia tena. Na ikwetu mnajua kwamba mtoto alikufa na mtoto hiyo ni damu yangu na nilizika.
Umeniambia ulikula pesa yangu yote. Nilikuwa nafaa kumwambiaje mzazi wangu?
Mamu, uko na simu?
Yeah, niko na simu.
M-Pesa inafanya kazi?
M-Pesa inafanya kazi.
Bas, so who to blame? Kama boma linakaa hivi, ni mimi wa kublemiwa ama ni mtoto wako?
Wewe ndo kublemiwa, kitu ya kwanza.
On what basis?
Because my daughter amekuwa nje, nimehustle sana, nimeuza kila kitu, nimemsomesha ende nje ili aweze kusimamisha boma yao. Ungejua umemove for another step, ungemweka wazi.
Okay.
Aungemkula chini ya maji ama umkule kando kando.
Wacha nikwambie.
Alafu the first thing, mtoto nilikuomba mwenyewe nikae na mjukuu wangu, ukakataa. Haujaniambia anything about mtoto, haujaniambia kama aligonjeka ama nini. Hizi stori zote nazisikilia huku.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Tumekutembelea leo tukujulia hali, unaendeleaje?
Niko salama sana, nashukuru.
Pia sisi tuko salama.
Yeah.
Sharon,
Yes.
si tutambulishe kwa mama tujue sisi ni nani.
Okay.
Sharon, umekuja na wageni, sasa acha ningoje uniambie my daughter.
Ni sawa. I'm sure ni tu Brighton namjui, huyu ni rafiki yangu.
Okay.
Brian tunamjua obvious.
Awi namjua.
Yeah.
It's my son, namjua. Yeah. So huyu namjua, huyo ndio mgeni wako, ndio nilikuwa nataka kujua ni nani.
Yeah, anaitwa Brighton.
Yeah. Okay. Nimefurahi sana kuwaona na karibu sana.
Asante sana mami.
Jisikieni mko nyumbani.
Asante tena.
Yeah.
Sharon, uko salama?
Mm. Kabisa.
Mamako ni mzuri. Naona vile ametukaribisha nyumbani mpaka tumejihisi kabisa tuko nyumbani.
Wageni ni baraka.
Asante.
Siku zote wageni ni baraka.
Wageni baraka.
Yes.
Ni vizuri. Okay, wacha nijiintroduce kwa undani kidogo ndio upate kujua who Brighton is.
Yeah.
Naitwa Brighton.
Yeah.
Ni rafiki mtoto wako hapa Sharon. Tumejuana naye kwa muda ambao si mrefu tena si kidogo. Yes, mi nafanya kazi ya YouTube. So ili hapa ni kwamba Sharon ni kama fan, yani ni shabiki ambaye amekuwa akiangalia kazi ambayo nafanya pale inamfurahisha. Akaniambia nikuje nimfanyie shughuli pia yeye. Si unajua mahali alikuwa.
Najua mahali alikuwa. Hata ndiye amekuja juzi tu.
Akaniambia lakini aliniambia hakuwa amefika nyumbani ukweli.
Hakuwa amefika nyumbani, tulikuwa tumeongea tu kwa simu.
Akakwambia kwamba
Akaniambia yuko njiani, anafika.
okay, ni vizuri.
Yeah.
So mom, makosa imetokea kidogo na sijui huu ujumbe utaupokea kwa njia gani, sababu unajua wakati mwingine unaweza mtoto wangu amekaa miaka kama 5 nje South Africa kutafuta greener pastures, anakuja nyumbani hata bila kikapu. Lakini nikasema kwamba labda Wakikuyu na tribe zingine pale zinakuanga na mambo yao tofauti tofauti. Kwa mfano sisi tungekuwa tuna expect nyumbani kwetu pale anakuja na nini?
Kuja na kikapu.
Lakini maybe hapa ni hela, sababu nasikia hela zinatengenezewa kwa Wakikuyu.
Okay. Ndio hiyo sasa. Okay, mimi nafurahi nimemuona, sijui ni nini amenibebea.
So ni vizuri.
Inaweza kuwa ni surprise.
Inaweza kuwa ni surprise.
Yeah. Yeah.
Makosa ilifanyika kidogo wakati tulikuwa tunafanya hiyo shughuli ambayo nakwambia alikuwa anashabikia pale akiwa South Africa.
Yeah.
Si unajua huyu,
Yeah. Huyu ni kijana wangu namjua.
unamjua?
Yeah.
Okay. Sasa ni vizuri Sharon wewe mwenyewe ajisema, unajua, ama Brian ajieleze tu ndo itakuwa vizuri.
Itakuwa vizuri mtoto wake amueleze. Itakuwa vizuri. Yeye mwenyewe ndiye anajua.
Mtoto wake ama bibi yako?
Mtoto wake wa kike.
Okay.
Okay, wote ni watoto wangu juu sasa Yeah.
Okay. Ni vizuri. Haya, Brian ama Sharon tueleze. Elezea mama.
So, mom, Mi vile nilikuja nilikuwa na feel tu na msuspect Brian hivyo, so nikaamua niongee na Brighton tuangalie kunaendaje huku. So vile nilifika huku wakanichukua airport vizuri, kila kitu kunakaa sawa until nikakuja kujua kwamba Brian amepata bibi mwingine. Na tena Hillary walikuwa na wamepanga vile wataniibia pesa, pesa nilikuwa natumia Brian, kila kitu investment, hakuna kitu niko nayo, zote alitumia. Saa mi nilikuwa tu nimeshtuka, then nikapata pia mtoto alikufa.
Oh my God. Brayo, ile inasemwa ni kweli ama? Unajua mimi hajakuwa akinitumia kitu, alikuwa ananiambia tu mom, nikikuja I will surprise you.
Kabla hata tufikie hapo mami, I think Sharon is kind of confused, eh?
Yeah.
Wakati tulifika pale siku ya kuangalia kama wako fiti, kama wako salama, tulipata kwamba Brian, your son in law, alikuwa ashapata mke mwingine pale. So ningependa nimrequest, sababu najua nakuheshimu, akueleze kwa kina mambo haya yote, ndipo sasa tujue tutawasaidiaje. Unajua ni watoto wako wote, si ndio mami?
Ah, wote ni watoto wangu na lazima.
Naomba nichukue simu kidogo tafadhali.
Kwa upande wangu naweza sema ni ukweli, amekwambia ukweli. Na alienda nje miaka 5, 6, ndio mwaka wa 6 akarudi. Na wewe mwenyewe hata ukiangalia mwanaume kukaa miaka 5 ni ngumu. Kwangu ilikuwa ngumu. So mimi nikaamua nitafute mtu ufanye nini? Niendelee kaa naye nikimngoja akuje. Tukakuwa tumesikilizana na huyo mtu, tukingoja afanye nini? Akuje. But yeye sasa kuja, yeye mwenyewe ndiye amekosa hizi vitu zote. Kwanza akaniambia tumeachana. So mimi nikamwambia nitakuja nyumbani tuachane officially, of which sasa hata mimi already nishaanza ku move on na my new wife ambaye amesema tulikuwa tunakula na hiyo pesa. Na ni hivyo iko. So everything anakuambia ni ukweli, kwa sababu hata mimi kwanza kile kitu kiliniuma kabisa. The first time hakutaka kunisikiliza, alinipiga. Sijui kama hivyo ndio mnafunza watoto wenu wa kike, kwa sababu kwa mila yetu sisi kama Waluhya, a woman shall never lay her hand on you. So that was the greatest disrespect. In fact hata wazee huko kwetu wakisikia, inafaa mtoe fine kubwa sana. So mimi nakwambia tu mtoto wako tumeachana naye, I have a new wife. Everything, hata mahari ambayo nilikuwa nimeleta hiyo nimewaachia. So kufika hapo, I don't think if there is anything between me and your family. Na jinsi amekwambia mtoto alikufa na nikampeleka penye nilizika mtoto, sikuambia kwa sababu sikutaka kuwapea shocking news. So mtoto alikufa na tumezika mtoto, nilizika mtoto. Ya, tulienda nikawaonyesha, so wako na evidence mtoto wake alikufa. So I don't think if there is anything between me and this family. So if kuna anything maybe upande wako unaweza sema, but kwangu I'm good to go.
Okay, mimi kwa upande wangu lazima nitafeel uchungu kama mzazi. Mbona haya mambo yote yanafanyika chini yangu bila mimi kujua chochote?
I think you should blame your daughter and your son maybe, because mbona ongei na mamako?
Why me? Mamangu tumekuwa tukiongea but mimi sikuwa najua kitu chochote.
Bas. Sasa
Ulikuwa umeniambia mtoto alikufa, ulikuwa umeniambia ulikula pesa yangu yote. Nilikuwa nafaa kumwambiaje mzazi wangu?
mama uko na simu?
Yeah, niko na simu.
M-Pesa inafanya kazi?
M-Pesa inafanya kazi.
Bas, so to blame. Kama boma linakaa hivi, ni mimi wa kublemiwa ama ni mtoto wako?
Mam, si nilikuambia.
Okay, wewe ndo kublemiwa kitu ya kwanza.
On what basis?
Because my daughter amekuwa nje, nimehustle sana, nimeuza kila kitu, nimemsomesha ende nje ili aweze kusimamisha boma yao. Ungejua umemove for another step, ungemweka wazi.
Okay.
Aungemkula chini ya maji ama umkule kando kando.
Wacha nikwambie,
Alafu the first thing, mtoto nilikuomba mwenyewe nikae na mjukuu wangu, ukakataa. Haujaniambia anything about mtoto, haujaniambia kama aligonjeka ama nini. Hizi stori zote nazisikilia hapa.
mtoto aligonjeka na akakufa. Hiyo nimewaelezea kile kitu wanajua. So hiyo story hata mimi sitaki kuisikia tena. Na kwetu mnajua kwamba mtoto alikufa na mtoto hiyo ni damu yangu na nilizika. Na kama if Mnaona ni kama hakufa, you can still mtafute pesa, then mwende mchimbue mwili, mwangalie. It can still work. So nilikuwa nakwambia kama mtoto wako aliniamini, mimi nimejaribu kuongea hadi the girlfriend nilikuwa naye, nilikuwa nishamuelezea kwamba huyu ni my wife. So wenye amekuja nimejaribu niongee na yeye but hataki. Hataki, anani disrespect mbele ya watu. That was the greatest thing.
Niongee tuseme nini?
Unaona? So sijui mle like, wacha nikuulize, kwa kimila yenu, do you really mnafunza watoto wenu kurespect mabwana zao? Angekuwa ameni respect, tungesolve hizi vitu hata azingefika hii situation hii penye ziko. Kwa sababu yeye angekuja, tulikuwa tushasikilizana, everything was okay, hata hii mambo haingejulikana. The only thing ningemwambia mtoto wake alikufa, pesa zilitumiwa kwa mazishi. So like, mzazi mgani haizi taka mtoto wake aende hospitali? Mgani?
Okay.
Mtoto ni mgonjwa, nani haizi taka nimpeleke hospitali? Pesa alikuwa ananitumia, nilikuwa napeleka hospitali.
Hospitali, si ulisema hukumpeleka mtoto hospitali?
My daughter, mbona haujaniambia kama kuna kitu yoyote ambayo inaendelea?
Nilikwambia kwamba wakati alikufa ndio sikumpeleka.
Nilisema nikuje nikwambie nikiwa hapa juu hata mimi nilikuwa nimeshtuka.
Juu tumeongea
Mimi nikiwa huko
Hata I feel like kungekuwa na babake hapa ingekuwa vizuri.
vizuri kwa simu.
Ameenda kazini.
Ya babake kwa saizi hayuko karibu. Unajua hata yeye pia akisikia kitu kama hiyo atapigwa na shock. Kwa sababu vile unasema mtoto wako damu yako, sio damu yako peke yako.
Ni kweli.
Hiyo ni damu yetu sisi wote.
nilikuwa namwambia hivyo.
Sio damu yako peke yako. Hiyo ni damu yetu sisi wote. Mimi kama shosho yake, bado mimi ni kama mama yake. Aya, huyu is my daughter. Niye ndiye amembeba for 9 months akamzaa. So huwezi sema ati ni damu yako peke yako.
Sasa mama, nikuulize, mtoto amekufa, nitafanyaje?
Mbona haukutuambia kama
Okay, si kutaka, kwa sababu hata wazazi wangu mimi mwenyewe sijawaambia. Si kutaka hizo news ni break, kwa sababu nilijua the effect of it. That's why nilikanyagia story.
Na ni kwa sababu huko na respect whatever we had. Huko na respect anything about us.
Nini? Okay, ningewaita nikuulize swali.
That's why ulienda ukatafuta bibi mwingine, ukakosa kumwambia mamangu hata ama mimi mwenyewe kwamba mtoto wangu alikufa.
Wangekuja wangefufua mwili?
Au kumwambia hata brother yangu na mlikuwa
No, angekuwa angefufua mwili.
unasikia venye anaongea mama.
Kama ashakufa, ashakufa. Na that is it. Na nilikupeleka. So if anything, if you want anything, tafuta pesa. Nilikupeleka mahali kaburi iko.
Mimi ungeniambia nikiwa huko nikuje nizike mtoto wangu, hata yeye alikuwa na deserve respect yangu kwa sababu ni mimi nilimzaa na ni mimi nilimbeba.
Enda chimba. Okay. Sikutaka upitie through a lot, kwa sababu nilijua bado uko shule, so I didn't want to interrupt your studies.
Ni mtoto wangu.
Okay, at first of all, mbona ulimwacha akiwa mdogo? Si ungemleta, okay.
Si kwa sababu nilikuwa naenda kutafuta greener pastures, nilikuwa naenda kusoma.
Si ungemletea mamako?
Mams alikwambia umpeleke mtoto ukakataa, ukasema utamkalisha, ukataka na yeye.
After nimekaa naye for how long? After nimekaa naye for how long? Si ulikuwa umeniachia mimi? So I took the responsibility.
Na pia wewe ni mzazi wa mtoto, so acha kujifanya as if we haukuwa mzazi ama wewe ni kuwekea mzigo yenye sio yako.
Yeah, mimi ni mzazi, that's why I feel the pain. That's why I feel the pain of losing my son.
Which pain unaongea kama you have no pain?
Of losing my son. I have pain. So ulikuwa unataka nilie? Uone nikilia ndio ufurahie?
Ah, we unajua uko kwa wazazi wetu.
We nyamaza.
Ongea na sauti ya chini tafadhali.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Najua kwanza saa hii hata hapa nimekuja, nimekuambia nimekuja hapa kama mgeni.
Heshimu wazazi. Uko kwa nyumba ya wazazi, heshimu wazazi.
I can walk away and go.
Ni sawa, lakini tuko mbele ya wazazi.
I can walk away and go.
Unafaa uheshimu.
Yeah, saa hii nimekuja hapa kama mgeni.
Ongea na sauti ya chini.
There is nothing kwa sababu hakuna ukoo sasa tuko na nyinyi nini?
Jieleze vizuri.
Kama ni mtoto hatuna, si hatuna mtoto mimi na wewe. There's nothing. Ulinikataa. Si ulisema hutaki maneno yangu? Na nimefanya favor kuja hapa kuexplainia mom what happened.
Hii si favor. This is what you owe her that.
It's a favor. It is a favor. It is a favor. It is a favor. And I'm saying bold. In fact unanichelewesha juu bibi yangu ako hapo nje, maybe hata jua inamchoma.
okay, nakuomba sana usikize my son. Unaongea na kiburi sana. Na hivyo sio watu uongee hivyo. Umekuja vizuri, nimekukaribisha kama my son.
Hiyo nimeshukuru.
Yeah, lakini kuja uniambie mam, ilikuwa ABC. Usikuje na kiburi.
Nimeelezea, but I wonder ulilea aje mtoto wako wa kike? How?
Hii mambo yote ikifanyika hata hamjaniambia, sijajua anything.
Yeah, blame.
Mimi venye nimewaona nimewakaribisha kama watoto wangu wote.
Nimemwelezea amekaa siku mbili, mbona hangekuambia? Mbona angekupigia simu akwambie this and this and this ime happen?
Okay, yeye alikuwa nje akisoma, si ni kweli?
After amerudi nimemwelezea kila kitu.
Aya, wewe ulikuwa hapa Kenya, mimi niko Kenya. Kwa nini usichukue simu uniambie mam, mjukuu wako anapitia hii na hii na hii na hii?
Okay, I didn't want, mi sikutaka kustress mtu yote.
Tuone tuna solve aje.
I knew the problems that are mine, I'll solve them by myself. Now that's what I did. I did not even include my parents. Sijawaambia anything, hata hawajui anything about that. So, where is the problem? My parents hawajui damu yao pia. Nyinyi hamjui damu yenu pia. So, yeye hajui, lakini si nimekuelezea? Si mmejua?
Mwangi, unajua anything about his ni story?
Mimi hata nilishtuka kusikia hiyo venye alituambia After tulimeet huko nilishtuka sana, hata akinionyesha hiyo kaburi. Lakini nilikuwa suspicious kwa sababu venye hata ilikuwa imewekwa, like hakuwa amezikwa in a proper way.
So nikuulize,
So na hakuwa ameambia anyone, hata mimi nashuku kuna kitu labda ndo yeye mwenyewe ndo alifanyia huyo mtoto.
na nikuulize, ulikuwa unataka azikwe aje?
Mimi siamini in a proper way.
Haiko kwa gari alafu haiko kwa nini?
No, kaburi yake ingekuwa in a proper way.
Okay, we ulikuja hapo.
Heshima ya mtoto wako, ungemzika vizuri, hata ungetuambia hata sisi pia as the family.
Ningefanya aje? Vizuri aje? Atafufuka.
Si story ya kufufuka jamani, ni kuheshimu, that's life.
Na sasa shida nini? Yeah, I respected him na nikaenda nikamzika.
You have to respect your son's life.
So what?
Ongea na adabu, Brian.
No, that's the reality. Okay, unataka kusikiaje? Nicheke. Nikikwambia ndio ujue ni adabu. Nilimzika, yuko chini and is resting in peace. Very very very, kwa sababu sijaisikia nisumbua, nisumbua.
Uko sure kwa in peace na venye unaongea sasa?
Yeah. Kwa sababu anajua I did my best. While the mother was uko juu, hata hajui mtoto wake anaendelea aje.
Ningejua aje, nilikuwa nafaa kujua aje?
In fact, I should blame you.
Si wewe ndio ulikuwa unafaa kuniambia?
Unaacha mtoto below 2 years. Unaacha mtoto hata hajui, like mtoto ambaye anahitaji mother's love.
Huyo mtoto kama ungeweza kumwangalia vizuri angekuwa amekufa sahi. Juu hata wewe ni mzazi wake.
That's why tulihitaji tukue wote wawili.
You're still his dad. So stop acting like ni mimi tu peke yake ndo nilimzaa.
That's why unaona venye mtoto wako anaongea?
Okay, ako na uchungu, hata mimi pia niko na uchungu.
Pia mimi niko na uchungu.
Kwa sababu gani? Kwa nini usafe na mtoto kama wazazi wake bado wako? Mimi mwenyewe bado niko mzima. Mbona usikuje kuniambia mam, hivi na hivi na hivi kwa hivi? Saizi unasema tutafute hiyo ni pesa tukuje tuchimbue kaburi. Ile pesa my daughter alikuwa anakutumia ukiakiwa ile huko nafanyia nini?
Hizo pesa nilitumia kwa treatment, venye ilishindikana mtoto akakufa. Na nimemwelezea.
Ulisema hata hukumpeleka mtoto hospitali. Si ulisema aligonjeka tu kidogo alafu akapass.
Nilisema wakati nilikuwa nampeleka nilikuwa nataka nimpeleke hosi wakati dakika ya mwisho.
Dakika ya mwisho, so kwa pesa ulitumiaje za treatment?
So time nilikuwa nampeleka hosi akakufa. Pesa si hizo zingine nilikuwa natumika, alishindikana.
So hakuna pesa ya treatment.
Alishindikana.
Ana pesa ya burial haiwezi kuwa imefika 7 million.
Okay, unaongea, nikuulize, unaongea ulikuwa huko?